Kwa majina ni Henry Neboe, mi ni mkazi wa mtaa huu. Nilimaliza shule, hiyo ni form 4 mwaka wa 2018. Nilienda Polytechnic kujifunza kazi ya ujenzi, ambapo kazi ya ujenzi pia inaendana tu na hii. Hii kazi imenisaidia, inanisaidia kulisha familia yangu. Kuliko hapo awali nilikuwa nang'ang'ana, naenda huku huku, sipati kazi. Vile nilikuja hapa, mzee amenisaidia, so at least sahii naweza kujikimu kimaisha.
Naitwa Brian Kages, mi ni mkazi wa hapa Mazigulu. Hii kazi nilianza kuisomea hapo kwa shule ya Polytechnic hapo Gimamoi Polytechnic. Wakati nilimaliza Polytechnic nikaona sina mahali pa kwenda, nikakuja nika apply hapa kazi ilikuwa 2017. Nikakuwa nafanya tu hii kazi kipolepole. Nikafika mahali nikaona hii kazi iko na faida sana, ndio nikakuwa mkazi wa kuunda culvert. Wakati nilimaliza kuunda culvert, nikakuwa operator hapo machine. Sasa hii kazi ya ujenzi ni kazi mzuri sana.
Narenga, mimi ni mkazi wa hapa Mazigulu. Mimi nimesomea Sigalagala Polytechnic. Mimi ni mkazi wa hapa, nimekuja kwa hii kampuni ya Baroa Limited kujifunzia kazi zaidi zenye nimejifunzia huko Sigalagala, hili nikuwe na ile bidii ya kukuwa na ujuzi fulani ya kuongeza ujuzi ingine ikiendelea mbele.
Sana sana wewe unatengeneza nini haswa kwa hii kampuni?
Mimi natengeneza spindles. Hii spindles ni kazi ingine mzuri sana, ile yenye ukiunda moja hivi kuna pesa yako at least unaweza weka kwa mfuko, utembee huko nje ukiambia mtu ikifika jioni unakuwa at least na kakitu kwa mfuko.
Fidelis Kaponi. Hii mashini vile unaiona hivi imenisaidia, imenikimu kimaisha sana, imenisaidia, imeniinua vile unaiona hivi, na nimeioperate kwa muda mrefu sana. Inatoa blocks type tatu, inatoa 9 by 9, inatoa 6 by 9, alafu inatoa 4 by 9. Mold zenyewe tunabadilishanga vile unaziona hivi. Hii mashini inasaidia sana, imesaidia vijana wengine kuinuka kimaisha. Hata kuna vijana wanakujanga hapa wanafanya kazi ndio wanapata pesa za kulipa karo ya shule, wengine wanapata pesa za kulipa. Unajua most of the time unaona hawa wafanyakazi wote hawa ni mafundi tofauti tofauti. Kuna mafundi hapa hivi wa building construction, kuna wa welding, kuna wa plumbing. Sasa wanakujanga hapa wanatafuta kitu kidogo wanapeleka kwa shule ndio wamalizishe course. Sisi hii mashini imeinua watu wa Mazigulu sana, na tunaweza pongeza mwenye aliyegundua kuiinua na tunashukuru sana.
Kwa majina ni Shami Mbone Liveha, nimeajiriwa na Gwaroya Constructions ambayo iko katika mji wa Mazigulu. Mimi ni mama, nimeolewa, nina familia na watoto sita. Hii kampuni inahusiana na kazi za mikono, inatengeneza culverts, fencing posts, Na blocks, hata tuko na upande wa carpentry tunatengeneza mbao. Na kwa kuona kwangu, ningependa serikali ya kaunti iangalie kazi za mikono na tuangalie vijana, ambapo vijana wetu siku hizi wamepotelea kwa pombe na bangi.
We started this project long time ago. We started in 2016. There is no assistance from even the county government. So what do you think? How can people eradicate poverty if they are not even empowered with the county government? And these boys, in fact, most of them are learning how to make the culverts, how to make the fencing post. There is also fencing planing machine there for timber. There is welding that being done there. These young boys that are here, they left the school, so they are here. I'm the one who is assisting them to eradicate the poverty.
Iko ready made kunyesha ama?